Simulizi yetu inaanzia ndani ya usiku wa giza, giza lililoitawala barabara kiasi cha kukosesha nuru ndani ya eneo lililokuwa limetawaliwa na hewa yenye ubaridi hivi. Kulikuwa na sauti za watu zilizokuwa zinasikika wakizungumza kwa kuzozana mithili ya wanavyofanya watu waliotoka kutazama sinema ama watu waliotoka kutazama kipindi fulani cha runinga, hasa hasa mpira hivi. Hebu leta hiyo misumari hapa haraka sana bwana, mimi naona mnacheza tu hapa. Sauti iliyotoka kwa ukali ndani ya giza lile ilisababisha ule mzozano upungue na hatimaye kukatika kabisa. Mara mwanga usio wa asili ukatawala katika eneo hilo. Mwanga ule ulipowashwa tu, macho yangu yaliweza kugongana na uso wa ajuza. Ajuza huyu aliyekuwa na sura iliyokuwa imekunjamana kwa hasira aligeuza uso wake kwa haraka kule ambapo alikuwa ametokea mwanga ule. Nami niligeuza uso wangu pia kule ambapo alipokuwa ameuelekezea bibi huyu ambaye alikuwa amesimama mkabala yangu. Ndipo niligundua kwamba mwanga ule ulikuwa unatoka kwa mwanaume mmoja ambaye alikuwa ameshikilia kurunzi zile za zamani kabisa, zile kurunzi za bati na kitufe chekundu zile. Hapo ndipo macho yangu yaligundua kwamba katika eneo hilo ilikuwa ni eneo la makaburini. Vipele vya msisimko vikauvaa mwili wangu ambao nilikuja kugundua kwamba ulikuwa umevishwa shela jeupe pia. Kabla hata sijajiuliza vizuri kuhusiana na shela hilo ambalo nilikuwa nimevalishwa, macho yangu yaligonga chini ardhini nilipokutana na sanduku maarufu kama jeneza lilikuwa limetulia tu. Wakati bado tu nikiwa naendelea kushangaa, macho yangu yalitua kwenye mikono yangu ambayo ilikuwa imeshikilia msalaba mkubwa wa mbao uliokuwa na rangi nyeupe. Niliyakodoa macho yangu pima kuukodolea msalaba ule. Nilianza kuukagua kagua na huko nikiwa nimeshtuka kiasi cha kufanya nisogee nyuma hatua chache. Macho yangu yalikutana na majina matatu ambayo yalikuwa yameandikwa kwa wino mweusi kwa mlalo katika msalaba ule. Nikaongeza kuyakodoa macho yangu kusoma majina ambayo nilikuwa nimekutana nayo. Kabla hata sijafanikiwa kufanya vile kwa ustadi, ule mwanga wa kurunzi ukazima pale pale. Nadhani lile jicho kali la yule ajuza ndio lilimfanya yule mwanaume mwenye ile kurunzi azime kurunzi ile na kusababisha giza la awali kushika hatamu yake upya kabisa. Na tena safari hii ilikuwa ni giza kubwa mara mbili ya lile la awali. Mapigo ya moyo wangu yakaanza kwenda pupa kweli kweli, na huku hisia mbaya zilikuwa zinaanza kusakama kichwa changu. Ni kitu gani tena hiki jamani? Tumekuja tena kumzika nani usiku huu? Kabla hata sijapata majibu ya maswali yangu, sauti ile ya awali ikapenya tena kwenye masikio yangu ikiwa nazungumza kwa nguvu. Leta na hiyo nyundo. Nikajituliza kusikiliza tu. Ukimya ukatawala kabla ya kuhisi kwamba nilikuwa napokonywa ule msalaba kwa nguvu katika mikono yangu. Nikastuka mstuko ambao ulisababisha mapigo yangu ya moyo kuwa makubwa zaidi. Funua hilo jeneza. Mara sauti ya kama mlango ukifunguliwa ilipenya masikioni mwangu mara baada ya sauti hiyo ikiwa nazungumza kwa ukali. Jeneza? Ndio jeneza ama? Unafikiri hata majibu niliyapata basi? Mkuku mkuku nikajikuta nikiwa nimebebwa nikiwa nimesimama kabla ya kupinduliwa na kujikuta nimelala juu ya kitu kigumu hivi. Hata kabla bado sijajua vizuri ni wapi hapo ambapo nilikuwa nimelala, nikasikia sauti za nyundo ikiwa inagonga msumari. Nikataka kunyosha mkono wangu kusudi nijiinue, nikakuta iligota umbali mfupi kutokea pale ambapo nilikuwa nimelala. Hata nilipotaka kunyanyua mwili wangu pia sikuweza kabisa. Kichwa kilikuwa kimejipigiza kwenye kitu kigumu mle ndani, na pembeni nako kadhalika nilikuwa napambana na hali kama ile ile. Yaani niko ndani ya jeneza. Nilikuwa nazungumza bila kwa mshangao na huku nikiwa nafukuzana na pumzi zangu ambazo zilikuwa zikinitoka puani kwa fujo, wakati mapigo ya moyo yalikuwa naenda mbio kweli kweli. Misumari ilikuwa bado inaendelea kugongwa ndani ya jeneza lile. Jamani, mimi bado niko hai jamani, msinizike. Msinizike jamani, mie mwenzenu niko hai bado. Nilikuwa nazungumza vile kwa nguvu kujitetea na huku nikiwa nagonga gonga kwa nguvu jeneza hilo, lakini cha ajabu ni kwamba sauti ile ilikuwa inaishia kinywani mwangu tu. Hata mikono yangu ilivyokuwa inagonga mbao za jeneza hilo pia hakuna nguvu yoyote ambayo ilikuwa inatosha kuleta kelele za kugonga. Ikabidi tu nitulie mara baada ya kuhisi vyote nilivyokuwa nafanya havikuwa vinafanya kazi kabisa. Nilikuwa nahisi jeneza hilo likiwa linabebwa mkuku mkuku likaenda kutupiwa sehemu ambayo bila shaka ilikuwa ni kaburini. Maana kabisa nilikuwa na uhisi mtetemeko fulani hivi. Nikabaki nikiwa natweta tu. Sikuwa na namna nyingine zaidi ya kumgeukia Muumba wangu tu. Nilifumba macho yangu na kuanza kusali kwa kasi kuomba msaada kwa wakubwa wa wakubwa. Jasho likanilowanisha chapa chapa kiasi cha kufanya shela lote ambalo nilikuwa nimevishwa kulowana mithili ya limelowanishwa na maji kabisa. Ghafla nikasikia sauti. Mwali wangu, we mwali, mwali, kulikoni tena mwali? Bado nilikuwa nahangaika wakati sauti hiyo ikipenya kwenye masikio yangu.
Na huko nilikuwa nahisi kuna mtu alikuwa anaushika mwili wangu kunituliza. Niliyafumbua macho yangu kwa nguvu. Ilikuwa kidogo tu niachie ukunga wa kelele mara baada ya macho yangu kugongana na macho ya yule bibi ambaye alitukaribisha kijijini pale mara baada ya kufika usiku na kushindwa kuvuka maji kwenda kijiji ambacho tulikuwa tunakusudia kwenda. Kilikuwa ni kijiji cha Kuruti. Nikatulia mara baada ya kugundua kwamba kumbe ile yote ilikuwa ni ndoto tu. Nikazishusha pumzi kwa nguvu na huko nilikuwa nayangaza macho yangu ndani ya chumba hicho ambacho kilikuwa kimebeba taa ya koroboi ama kibatali kama wengi wanavyoiita. Ilikuwa na utambi mpana uliokuwa ukitoa mwanga wa moshi mweusi chumbani humo. Bibi, nilimuita kwa mshangao sana, na huko nilikuwa nakagua kagua vizuri mazingira ya ndani ya chumba kile cha udongo ambacho kilikuwa kimeezekwa kwa nyasi kavu, na nilikuwa nimejiketisha kitako tu. Vipi mwali wangu, shida nini kwani? Ulikuwa unaota eh? Kwani saa ngapi sasa hivi bibi? Nikamtupia swali hilo bibi, na huku bado nilikuwa na mangamngam tu. Nadhani itakuwa ni saa 4 sijui kwale, alizungumza pale bibi, na huku alikuwa anajitoa karibu yangu na kuifuata simu yake ya kitochi ambayo hiyo ilikuwa sakafuni pamoja na ukili ambao alikuwa na usuka hapo awali pembeni ya ile koroboi. Nakumbuka mahali pale ndipo aliketi wakati sisi tunalala. Alikuwa anasuka ukili huo kabla ya kutuambia tulale salama, na huku alikuwa anatusisitiza tusisahau kusali. Sikumbuki hata kama niliwahi kusali. Nilijistukia tu nimeshalala, maana nilikuwa nimechoka mno kwa uchovu wa safari. Niligeuza uso wangu upande mwingine pale kitandani ambapo alikuwa amelala rafiki yangu ambaye huyu anatambulika kwa jina la Rosie. Nilikuwa nimefika naye pale kijijini na kupata hifadhi pamoja. Ndani ya nyumba hiyo tuliopewa hifadhi, bibi aliyekuwa anamiliki nyumba hiyo alikuwa na undugu na Rosie. Undugu upi? Sikujua kabisa kwa kweli wana undugu gani, lakini kile ambacho nakumbuka ni kwamba Rosie aliniambia kwamba tuombe hifadhi mahali pale kwa ndugu yake. Ilikuwa ni mara baada ya jua kuzama, wakati safari yetu ya kuelekea kisiwani Kuruti ikiwa bado haijatimia. Yeye alikuwa mbali tu muda ule akizivuta pumzi zake ndani na kuzitolea kwa nje kwa nguvu. Hiyo ilisababisha kelele za pumzi hizo kutawala chumbani mle. Ni saa 5:07. Niligeuza uso wangu kumtazama bibi huyo mara baada ya kumsikia akiwa anazungumza vile. Alikuwa anaichezea simu yake ambayo alikuwa ameishikilia mkononi mwake na huku alikuwa ameketi pale sakafuni tu. Saa 5? Mwali wangu, saa 5. Lakini sina uhakika sawa sawa, maana saa yenyewe hii haisemi ukweli muda mwingine. Muda mwingine inasema ukweli, muda mwingine haisemi ukweli. Basi tu kufanya kunichanganya tu. Lakini kwa kipindi kile ambacho nilianza kazi hii mpaka sasa itakuwa ni saa 5 kweli. Lala tu, ikifika asubuhi nitawaamsha, alizungumza vile ule bibi, na huku alikuwa anageuza uso wake kunitazama. Moyo wangu ukafanya pa. Ilikuwa ni mara baada ya macho yangu kugongana na macho ya bibi yule. Hata sijui ni kwa sababu gani ilitokea vile. Hata sijui ni kwa nini sura ya bibi yule wa kwenye ndoto ilinijia japo hawakuwa wanafanana kabisa. Hapo ndipo uoga maradufu ukautawala moyo wangu dhaifu ulioshindwa kabisa kuhimili hata maumivu ya penzi la Bwana Dickson ambaye aliniacha asubuhi mara baada ya usiku kuchezea mwili wangu vya kutosha. Alikuwa ameukoroga vile ambavyo anataka kama kijiko ndani ya chai. Wanaume nyie, Mungu anawaona. Okay, anyway, tuachane na hayo, maana nilikuwa nimeshaanza kumsahau kabisa huyo Dickson. Ukimya ulitawala tu wakati tumeganda tunatazamana na yule bibi. Nikaupitisha uso wangu kutazama chini tu. Ulale mwali wangu, bado ni usiku. Najua una kiherehere cha kufika huko Kuruti, lakini bado hakuja kucha. Pumzika we mwali wangu, alizungumza vile bibi ambaye mara baada ya kumtazama niligundua kwamba alikuwa amelijaza tabasamu pana usoni mwake. Aliendelea tu na kazi ya kusuka ukili wake tu. Sikujua ni kwa nini yeye hakutaka kabisa kulala muda ule, japo alikuwa ananihimiza sana mimi nilale. Sikuwa na namna nyingine, nilikubaliana naye tu, nikajilaza pale kitandani. Japo nilikuwa najaribu sana kutafuta usingizi, lakini usingizi wenyewe uligoma kabisa kuja. Haukutaka kabisa kuja hata kwa bahati mbaya tu. Kila usingizi ulipokuwa unajaribu kunikamata, nafsi yangu ilikuwa nagoma kabisa kulala, nikajikuta nikiwa nashtuka. Hadi ule bibi pale chini alipoamua kujilaza akiwa anapuliza ile koroboi kwa hewa kutokea kinywani mwake na kuizima. Mimi bado muda ule nilikuwa macho tu. Basi usingizi ule wa magutugutu uliendelea kunikamata mpaka pale kulipopambazuka, mpaka Rose anakuja kuamka alinikuta mimi bado niko macho tu. Vipi shogangu, mbona umewahi sana kuamka leo? Rose aliniachia swali hilo ambalo lilikuwa limeambatana na mwayo mrefu kutoka kinywani mwake.
Kabla ya kuanza kuzungumza nikapandisha macho yangu kuelekea pale sakafuni ambapo alikuwa amelala yule bibi. Mara baada ya kutomuona ndipo nikaanza kuzungumza tena kwa sauti iliyotoka kwa tahadhari kubwa mno. Shoga, tunaondoka saa ngapi kwani hapa? Mbona una kiherehere hivyo jamani? Alijibu vile Rose huku akiwa anajiinua na kuketi kitako. Come on Rose. Niambie bwana, tunaondoka saa ngapi hapa? Nilizungumza vile huko na mimi nilikuwa najiinua kutokea kitandani hapo ambapo nilikuwa nimelala na kuketi kitako pia. Kama inawezekana naomba basi tuondoke muda huu huu. We, alfajiri yote hii tutapata mtumbwi wa nani? Kwani tunavuka kwa mitumbwi na sio boti? Sasa hiyo boti uitolee wapi wewe? Ama boti la babu yako mzee Pembe? Alizungumza vile Rose huku akiwa anaacha tabasamu pana kinywani mwake na huku alikuwa anajisogeza pembeni mwa kitanda kabla ya kuishushia miguu yake sakafuni. Alisimama mara baada ya miguu ile kuitoa sakafuni pale, alifungua kanga yake na kisha kuifunga tena vyema katika mwili wake. Yaani hapa kupata mtumbwi wenyewe tu mpaka saa 2. Alizungumza pale Rose huku akiwa anapiga hatua kuelekea nje. Nami nikajiondoa pale kitandani na kuzianza kupiga hatua kuelekea nje huko huko nikiwa natoa kauli ambayo ilikuwa inaonyesha mshangao wa ndani ya nafsi yangu tu. Saa 2? Habari ndio hiyo. Nilimsikia Rose akiwa anajibu kule kule nje. Nilifanikiwa kufika kule nje na nilikutana na Rose akiwa amesimama pembeni ya yule bibi ambaye alikuwa ametukaribisha, ambaye huyu alikuwa anasuka ukili juu ya kigoda ambacho alikuwa amebwetesha makalio yake ya kizee yasiyokuwa na nyama za kutosha. Nikiwa bado tu nimesimama hatua chache kutokea mlangoni, kuna kauli nilisikia kwa mbali ikitoka katika kinywa cha Rose ambayo hii ilianza kunitia mashaka kidogo. Wakati bado nikiwa kwenye mawazo fulani juu ya kauli ile, ndipo nilipomwona yule bibi akiwa anapindisha macho yake kunitazama mimi mara baada ya kutambua uwepo wangu kwamba na mimi niko karibu ya pale. Umeamka mwari wangu? Akaachia swali hilo bibi na kusababisha Rose ambaye alikuwa amenigeukia mgongo ageuke pia kunitazama. Rose aliacha tabasamu bila kuwa mara baada ya uso wake kugongana na uso wangu, uso fulani uliojawa na haya ukamvaa Rose. Nami nikaachia tabasamu la uongo kuiondoa hofu yake, wakati katika moyo wangu bado nilikuwa naiwaza tu ile kauli. Ama nimesikia vibaya nini? Nilibaki tu nikiwa najiuliza ndani ya moyo wangu nikiwa nimesahau hata kujibu swali ambalo nilikuwa nimeachiwa. Hebu muonyeshe mwenzako basi mwaliwatoni akajisaidie. Mbona wanafanya kumtazama tu? Bibi alizungumza pale kumwelekezea Rose mara baada ya kuniona nimesimama tu kama niliyedua fulani hivi. Haya tuende shogangwe. Twende nikakuonyeshe. Rose alizungumza pale huku akiwa anacheka cheka mwenyewe na huku alikuwa ananisogelea, akanifikia na kisha kukamata mkono wangu wa kuume, akaanza kunikokota kuelekea huko wenyewe wanapaita maliwatoni. Mara baada ya kuzunguka nyumba na kumwacha yule bibi bila kutuona, Rose akauachia mkono wangu na kisha kusimama, nami nilisimama na huko nikiwa namtazama Rose usoni tu. Rema, shoga yangu, kuna ndugu yangu amefariki, ndo pale tulikuwa tunazungumzia mazishi yake. Yupo hapo kijiji cha jirani tu kutokea hapa Shungubweni. Maskini kifo chake kimeniuma kweli kweli hata na mimi. Rose alizungumza vile bila kumeza mate maneno hayo marefu ambayo kichwani mwangu yaligoma kabisa kuyaunganisha na lile ambalo nilikuwa nimelisikia awali kutokea kinywani mwake. Sasa kwa nini mlichelewa? Mlifeli wapi wakati mlishamuingiza mpaka ndani ya jeneza? Kauli hiyo niliyokuwa nimeisikia kutokea katika kinywa cha Rose hapo kabla bado ilikuwa inazunguka tu na kurukaruka kwa tambo ndani ya ngoma za masikio yangu. Hapana. Hapana, kitu gani sasa? Rose akaniachia swali hilo na huku alikuwa ananitazama kwa uso fulani ambao ulikuwa unaonyesha mshangao kweli kweli. Ndio alishaingizwa mpaka ndani ya jeneza? Nilimwachia swali hilo na huku nikiwa nampita na kuanza kuzipiga hatua kuelekea kwenye kibanda kidogo ambacho hiki kilikuwa kimezungushiwa makuti makavu na huku mlangoni kulikuwa kumepambwa na turubai kuku. Bila shaka pale ndo kulikuwa maliwatoni kwenyewe. We Rei, Rei, Rose alikuwa ananiita vile huku akiwa ananitazama tu. Ndio kwanza nilikuwa nazipiga hatua kukielekea kile kibanda kama vile sikuwa namsikia kabisa. Sikiliza basi shogangu nikueleze, alizungumza pale Rose na huku alikuwa ananiwahi na kuukamata mkono wangu wa kushoto. Nilisimama na kisha kumgeukia. Kwani wewe umesikia kitu gani Rei? Umehisi nini mara baada ya kusikia maneno hayo mpaka kufikia hatua ya kunikasirikia rafiki yako tuliyekuja wote jamani? Niambie basi Rei. Rose aliamua tu kuendelea kuzungumza mara baada ya maswali yote hayo kubaki hewani bila kujibiwa tu. Sasa sikia, yule marehemu aliyofariki ni kwamba anagombewa.
Yaani upande wa baba wanataka wamzike na upande wa mama pia ambao pia ndo bibi wanataka wamzike. Sasa pale nilikuwa namwambia bibi kwamba ni kwa nini wameruhusu kushindwa, si wangezuia jeneza ikiwa tayari alishawekwa ndani ya jeneza. Nikaganda nilikuwa najaribu tu kuitafakari kauli hii na ile ambayo nilikuwa nimeisikia hapo awali. Nikajikuta nikiwa napoa na hata zile hasira ambazo nilikuwa nazo awali zilianza kuniyeyuka mithili ya mshumaa ndani ya moto. Nikajikuta nikiwa naanza kuzilaumu hisia zangu ambazo awali zilikuwa zimechanganya maneno yale ambayo nilikuwa nimeyasikia kwenye kinywa cha Rose na ile ndoto ambayo nilikuwa nimeiota. Nikazishusha pumzi kwa nguvu mithili ya mtu aliyetoa mzigo mzito aliobeba mgongoni. Wakati ule ule pia hisia za kicheko zilikuwa zinanisakama bila kujiuliza, nikajikuta nikiwa naangua kicheko pale pale. Nilicheka huko nikiwa najiinamisha, wakati nikiwa najihangaisha kiganja cha mkono wangu kuziba kinywa changu tu nisiendelee kucheka. Rose alibaki tu akiwa ananishangaa, hatimaye naye akajikuta akiwa anaangua kicheko vile vile. Afu unajua kwamba hujawahi kabisa kupona uchizi wako wewe, Rose alizungumza vile huku akiwa ananipiga kikofi kidogo mgongoni, japo nilikuwa nimejaribu kujiminya kidogo kusudi nikwepe kile kikofi, lakini kiliweza kunipata vile vile. Nikajinyanyua na kisha kutaka kumrudishia kofi lile. Rose alikwepa na kuanza kukimbia. Hapo ndipo tukajikuta tukianza zoezi la kukimbizana huku tukiwa tunacheka tu. Mara baada ya kumkosa nikaamua kuendelea tu na safari yangu, na huku nikiwa najiongelesha mwenyewe tu. Mshenzi sana wewe, na nakwambia nisikukamate. Nikazama kwenye maliwato na huku nikiwa namwacha Rose akiwa anaendeleza tu kicheko kile cha awali. Mara baada ya kumaliza kujisaidia nikatoka na kuanza safari kuelekea chumbani. Hivyo ndivyo tulivyokuwa tunaishi mimi pamoja na Rose. Usiriazi kidogo, lakini utani pamoja na makuzi ndio ni mengi zaidi. Hata muda mwingine huwa tunakwamisha jambo la serious kwa sababu hiyo hiyo ya masiara yetu tu. Mara nyingine hata kipindi ambacho tulikuwepo chuo, mimi pamoja na Rose kwenye kazi ya vikundi, tulikuwa hatutaki kabisa kukaa wenyewe kwenye kundi moja kwa kuepusha ucheleweshwaji wa kazi, na pengine hata inaweza isifanyike kabisa. Na inapotokea kwamba tumepangwa pamoja kwenye kundi la watu wengine, basi kwenye majadiliano sisi tulikuwa busy kuchokozana na hata kujichekesha bila kuwa na sababu tu. Hayo ndiyo yalikuwa ni maisha yetu ya chuoni tangu tufahamiane tulipokutanishwa kwa mara ya kwanza kabisa kwenye kazi ya kundi. Uchizi wetu uliofanana ndio ulitufanya tuangukie kwenye urafiki kabisa. Basi tulisaidiana na Rose kufanya shughuli zote ambazo zilikuwa zinatakiwa kufanywa pale nyumbani. Mpaka inafika saa 5 za asubuhi tayari tulikuwa tumeshamaliza kila kitu, mpaka kujaza matumbo yetu kwa maji ya moto, hadi tunaianza safari tayari ilikuwa ishatimu saa 6 kasoro. Bibi alitusindikiza kutokea pale nyumbani kwake mpaka pwani, ambako huko kulikuwa na kivuko cha kutupeleka kwenye kisiwa cha Kuruti, na huko ndiko safari yetu ilikokuwa imelengwa. Tulitumia dakika 30 za mwendo wa miguu mpaka kukifikia kituo kile. Mara baada ya kufika kwenye ufuko ule wa bahari, bibi alikufungua kitambaa chake ambacho alikuwa amekifunga kichwani mwake na kisha kutuonyesha. Alikuwa ameshikilia kitambaa kile kwenye mkono wake na huko alikuwa anazungusha zungusha hivi. Nilimtazama kwa muda na huko nikiwa nambonyeza Rose kumhoji kuhusu kitendo kile. Rose aliacha tabasamu kabla ya kuanza kuzungumza. Anaita mtumbwi uje, maana wenye mitumbwi wengi wapo kule ng'ambo kule. Kwa hivyo ukifanya hivyo kunyanyua kitambaa juu, basi wanakuja wanajua kwamba unawaita. We Rose, tutaweza kweli kupanda mtumbwi? Atutazama kweli? Rose akaachia tu tabasamu kabla ya kugeuza uso wake na kutazama upande wa baharini. Basi tuliendelea tu kuganda mahali pale hadi pale mitumbwi ilipotoka ng'ambo na kuwasili pale tulipokuwepo. Tuliingia ndani ya mtumbwi huo mimi pamoja na Rose, na ukuoga ulikuwa umenitambaa kweli kweli. Tangu nizaliwe hiyo ndio ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kuvuka maji. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa ndio, kwa sababu nimezaliwa na kukulia Manyara ndani ya kijiji cha Lengashu katika wilaya ya Kiteto. Hata shule ya msingi pamoja na sekondari pia nimesomea kule kule Manyara. Chuo ndicho kilichonifanya nitoke ndani ya mkoa ambao nimezaliwa na kisha nikapelekwa ndani ya wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani katika chuo cha ualimu Vikindu, ambacho hiki nilikuwa nimepangiwa kwenda kusoma na serikali. Hata safari hiyo ya kuvuka maji pia ulikuwa na ushawishi kutoka kwa rafiki yangu Rose ambaye alipendekeza mafunzo kwa njia ya vitendo ya mwisho kabisa tukafanyie kwenye kijiji chao huko Kuruti huko. Mwanzoni niliogopa sana kutokana na simulizi nyingi ambazo nimewahi kuzisikia kuhusiana na maji, kama ile simulizi ya MV Bukoba kule Kagera, simulizi ya MV Spice ya kule Zanzibar na simulizi nyingine nyingi tu za kutisha juu ya ajali za majini.
Lakini mara baada ya kunipatia sifa nyingi za maji na kuniteka kwa namna ambavyo alikuwa ameipamba, nikajikuta nilikuwa nalainisha maamuzi yangu na kuamua kukubaliana naye kwamba ni kweli mafunzo yetu ya vitendo ya chuoni tuende tukafanyie huko Kuruti kwenye kijiji ambacho yeye anatoka. Ndio hao tulikuwa ndani ya mitumbwi. Tulikuwa tunamwacha bibi nchi kavu akitupungia mkono tayari kwa kukielekea kisiwa cha Kuruti kwa lengo la kufanikisha mafunzo yetu kwa njia ya vitendo. Nisalimieni Nyamkumba Bibi alisindikiza kwa kauli ile ambayo ilipokelewa vyema kabisa na Rose kwa kuitikia kwamba sawa. Muda wote ndani ya mtumbwi ule nilikuwa nimejawa na wasiwasi na kujiketisha karibu kabisa na alipokuwa ameketi nahodha wa mtumbwi ule kwa tahadhari kubwa. Sikutaka kabisa hata kuzungumza na Rose ya kuacha kabisa utani wake ambao ulikuwa umenifanya nizidi kuketi kwa tahadhari kweli kweli. Dada, usiogope, uko na mtaalamu hapa, maji ndio kama nyumba yangu kabisa, alizungumza vile nahodha, na huku alikuwa anaendelea kukata maji kwa kutumia kifaa ambacho kilikuwa kinafanana kabisa na mwiko mkubwa. Ulikuwa ni kama mwiko ule wa kupikia kwenye masherehe hivi. Na hujanishawishi bado. Unajua leo ndio mara yangu ya kwanza kabisa kuvuka kwa maji. Ni mwalimu wewe? Akanitupia swali hilo na huku alikuwa anageuza uso wake na kunitazama. Wewe kaka jamani, angalia mbele tutazama. Nilitoa yowe la uoga mara baada ya kuona nahodha huyu alikuwa anaacha kutazama tulipokuwa tunaelekea na kunitazama mimi. Usiwe na wasiwasi kabisa, kwa sababu hii ni kama kwenye gari tu. Si unaonaga jinsi dereva anavyoachia mikono anatazama pembeni, basi ni sawa tu na huku. Na pengine huku kukawa ni huru zaidi kuliko hata kwenye gari, kwa sababu huku hakuna chombo ambacho unapishana nacho. Alizungumza vile huku akiwa anaacha tabasamu. Nilishusha jaziba zangu ambazo zilikuwa zimebeba uoga na kubaki nikiwa namtazama tu. Muda ule Rose yeye alikuwa hana mbavu kwa kunicheka tu mimi. Hujanijibu lakini swali langu mrembo. Swali lipi jamani? Wewe ni mwalimu? Kwa nini umeuliza hivyo? Unaonekana tu kwamba ni mwalimu vile ambavyo uko simati. Kwa hivyo huyo mwenzangu yeye hayuko simati, maana hujamuuliza yeye, umeniuliza mimi? Hapana, sikuwa na maana hiyo. Wote tu mnaonekana vile vile mko simati. Sema tu nimekuuliza wewe kwa sababu umekaa karibu yangu hapa. Kwa hivyo walimu ndo wako simati kuliko wafanyakazi wengine au? Pia naweza kusema hivyo. Ukiachana na madaktari basi walimu pia wako simati kweli. Nilijikuta niko naacha tabasamu tu mara baada ya kauli ile. Sio siri, hakuna kitu ambacho nilikuwa napenda kama hiyo sifa aliyokuwa amenitambua nayo nahodha huyo, na hiyo ndiyo sababu iliyonipelekea kuchagua walimu mara baada ya kushindwa kupata alama za kuendelea na masomo ya juu nilipowazia kuwa daktari. Ndiyo, mimi ni mwalimu. Nikatoa jibu hilo la swali lake na huku nikiwa naendeleza tu ile tabasamu, na wakati ule nilikuwa nasubiri kumwagiwa sifa nyingine kutoka kwa nahodha huyo. Sasa je, nilijua tu maana walimu nyie mnaonekana tu. Akanifanya niendelee tu kutabasamu, na wakati nilikuwa naendeleza tu tabasamu hilo na huku macho yangu nikiwa nimeelekeza kwa nahodha aliyokuwa amenigeukia mgongo, nilishtukia mchomo mkali sana wa kucha katika mwili wangu. Nilitoa ukunga kwa madoido na huko nilikuwa najipinda hivi. Ulikuwa ni mfinyo uliotoka katika kucha za Rose. Nilipogeuza uso wangu na kumtazama, nilikutana na uso wake uliokaa kimbea kimbea hivi. Ndio nini sasa kunifanyia hivyo? Vipi, mbona mnafinyana tena walimu? Hata sijui yukoje huyu. Anapenda penda kweli kunionea. Nilizungumza bila kimadeko huko nikiwa nakuna pale ambapo Rose alikuwa amenifinya, na uso wangu nilikuwa nimeuelekeza kwa Rose tu. Rose akaniinamia na huku akiwa anaanza kuninong'oneza. Punguza story wewe. Wanaume wa huku wana tabia mbaya kweli. Alizungumza vile Rose kabla ya kuondoa mdomo wake katika sikio langu, akaachia tabasamu na kuendelea tu na mautani yake. Nami nikajikuta nilikuwa naachia tabasamu na huku nikiwa nachukulia kauli yake kama ni moja kati ya utani na masiara tu. Safari ilikuwa inazidi kuendelea. Nakumbuka tulitumia dakika 15 kufika ng'ambo. Chombo kikatia nanga na sisi tukashuka tu. Nilipochomoa pesa kutoka kwenye mkoba na kumpatia ule nahodha, nilishangaa akiwa anakataa na kutuambia kwamba alikuwa ametoa msaada tu ambao ungeweza kufanywa na mtu yeyote ule. Niligeuza uso wangu na kumtazama Rose. Rose akanikonyeza na kunipa ishara ya kumpatia nahodha yule pesa yake, lakini hata mara baada ya kumpatia kwa mara hiyo ya pili tena, aliendelea tu msimamo wake wa kuikataa na kutuambia kwamba alikuwa amefanya msaada. Nilimtazama Rose ambaye tayari alikuwa ameshazianza hatua zake kukata mchanga kutoka katika eneo lile. Viatu alikuwa amevishikilia tu mikononi. Nilibaki tu nimedua kwa sekunde kadhaa kabla ya kuamua maamuzi ya kuirejesha pesa ile ndani ya mkoba wangu tu. Haya, asante.
Nilizungumza vile kwa nilikuwa nageuka tayari kwa kuondoka. Mara nikasikia yule nahodha akiwa ananiita. Mwalimu, mwalimu. Sauti ya nahodha ilipenya katika masikio yangu ikitamka jina hilo. Bila shaka alikuwa ananiita mimi tu. Niligeuka nyuma pale ambapo alikuwa amesimama yule nahodha. Nilimshuhudia akiwa anazipiga hatua kunifuata pale ambapo nilikuwepo. Rehema, tuondoke bwana, tunachelewa sisi. Rose aliyokuwa amesimama hatua chache kutokea pale tulipo sisi alihimiza vile, na huko safari hii alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa anazungumza kwa sauti ambayo ilikuwa ni serious kidogo. Nguvu ambazo hata sikujua kabisa zilikuwa zinatokea wapi zilikinzana na mimi na kujikuta nikiwa nashawishika mno kumsubiri yule nahodha anifikie. Mwalimu, vipi, mbona kama unataka kuondoka kabla hata hatujatambuana wakati sisi ndio wenyeji katika maeneo haya? Shauri yako, alizungumza vile kwa akiwa anaingiza mkono wake ndani ya mfuko wa pensi ambayo alikuwa ameifunga kwa kamba kiunoni ambamo alikuwa amevaa, akachomoka na simu ndogo ya batani ambayo hii alikuwa ameifunga funga kwa raba bendi hivi. Hebu niandikie basi nambari zako humu, alizungumza vile yule nahodha, na huku alikuwa ananipatia ile simu bila uoga wala kusita sita, nikajikuta nilikuwa napokea simu ile. Rehema jamani, situondoke. Ndio kwanza nilikuwa naandika namba zangu za simu ndani ya simu ya nahodha, nikampatia mara baada ya kuhakikisha kwamba nilikuwa nimeandika kwa ufasaha zaidi nambari zile. Yule mwenzako anaonekana ni mwongeaji sana eh? Ni mwenyeji yule, si ndio? Aliuliza vile nahodha, nami nikatikisa kichwa kujibu swali hilo kwamba ndio, alikuwa ni mwenyeji. Ndio maana. Sema sio kesi, nambari yangu imekuja hapo inaishia na 062. Mimi naitwa Jailani. Muda huo huo nilipokea mtetemo wa simu yangu ndani ya mkoba wangu. Nilipoitoa na kuitazama, ni kweli nilikutana na nambari hiyo ambayo nahodha alikuwa amezungumza. Kama zezeta vile nikajikuta nilikuwa naanza kuhangaika kuisevu nambari ile. Ghafla nikashtuka nikiwa nakamatwa kwa nguvu mkono wangu wa kushoto na kuanza kukokotwa kuvutwa katika eneo hilo. Alikuwa ni Rose ambaye alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa amechukizwa sana na kitendo kile cha mimi kubaki nimesimama na kijana yule nahodha. Japo Rose alikuwa ananikokota, lakini sikuacha kugeuka geuka nyuma na kumtazama Jailani ambaye huyu hata sikuwa najielewa kabisa ni hisia gani zilikuwa zimeukamata moyo wangu juu yake. Rose mara baada ya kuhakikisha kwamba alikuwa amenifikisha mbali na eneo ambalo tulikuwa tumemwacha Jailani, akaniachia na kisha kunisimamisha mbele yake tu. Hivi umepatwa na kitu gani wewe? Unafahamu yule kaka wewe? Nakuuliza Rehema, unamfahamu wewe yule kaka? Nilitikisa kichwa kukataa kwamba nilikuwa simfahamu, na huku bado katika moyo wangu nilikuwa nahisi kwamba sikuwa sawa kabisa. Mimi nilishakwambia Rehema, wanaume wa huku sio wazuri. Hukutaka kabisa kunisikia. Haya, narudia tena kukwambia sasa hivi, wanaume wa huku usikubali kabisa wa kusimamisha kuzungumza na wewe. Usikubali hata kidogo, umenielewa? Nilitikisa kichwa kukubaliana na kauli hiyo ya Rose. Haya, tuende sasa. Tuliendelea tu kuchapa mguu tukiwa tunazifuata njia njia ndani ya kisiwa hicho, tukiwa tunaiacha pwani hiyo na mabegi yetu yakiwa mgongoni tu. Ukimya ulitawala kati yetu, hakuna hata mmoja aliyekuwa anamuongelesha mwenzake muda ule. Tuliendelea tu na safari yetu kwa mwendo ule hadi tulipofanikiwa kufika katika nyumba kubwa ya udongo. Hapo ndipo nilipoliona lile tabasamu la Rose ambalo lilikuwa limepotea kwa muda mrefu likichomoza tena katika uso wake. Karibu sana shoga. Ukiniona kule chuo na ringa, basi hapa ndio wazazi wangu walipo. Ndipo alipozaliwa Rose ambaye kule chuo watu wengi wanaongezea jina lake na kumuita Rose Lishazi. Kauli ile kutoka katika kinywa cha Rose ilizua kicheko kati yetu. Hodi. Hodi, alichombeza kwa sauti vile Rose huku tukiwa tunakaribia kufika kwenye nyumba ile. Ghafla mama mtu mzima aliyetokea mlangoni mwa nyumba ile iliyokuwa mbele yetu alianza kupiga kelele kwa kubiringita ulimi wake uliokuwa unatoa sauti ya vigelegele, na huku alikuwa anakuja kwa kasi kweli kweli upande ule ambao sisi tulikuwepo. Alitukumbatia kwa nguvu akiwa anaanza kumkumbatia Rose na kisha akafuata mimi, akaniachia na kisha kuyapokea mabegi yetu. Alianza hatua kuelekea kule ndani alipokuwa ametokea mara baada ya kutuamrisha tumsubiri pale nje kidogo. Sasa huyu hapa ndo mama yangu mimi. Mama mzuri kama wewe tu. Alafu mmefanana. Rose alibaki tu akiwa na tabasamu. Na muda mchache mama yule aliyetupokea mabegi akarejea tena akiwa mwenye furaha, na huku alikuwa anajimbisha nyimbo za kilugha sambamba na kukindakinda miguu yake ardhini hivi. Muda mchache baadaye ajuza aliyezeeka barabara akiwa na fimbo yake mkononi na huku akiwa amepindisha mgongo wake akajitokeza pia pale mlangoni. Moyo wangu ulishtuka sana mara baada ya kumuona bibi huyo.
Mshtuko ule uliendelea mpaka ulipokuja kukaa sawa, na dakika nzima ilikuwa imeshakatika muda ule. Moyo ulikuja kukaa sawa mara baada ya kujua kwamba kumbe bibi huyo hakuwa ni yule wa kwenye ndoto. Maana mwanzo nilikuwa nafikiria kwamba bibi huyo ndo yule yule ambaye nilikuwa nimemuota kwenye ndoto. Bibi huyo naye akaanza kubiringita ulimi wake kuruhusu vigelegele ndani ya kinywa chake kutoka nje. Walikuwa anajizungusha zungusha pale nje kama ambavyo alikuwa anafanya yule mama. Waliendeleza tu na zoezi lile mpaka walivyohakikisha wameshatosheka tayari. Wa kwanza kuanza kuzipiga hatua kutufuata alikuwa ni yule ajuza, na huko alikuwa anachumbagia na fimbo yake akiwa anazipiga hatua kutufuata. Nyuma yake alikuwa anafuatwa na yule mama. Nilipomtazama Rosie, nilimuona akiwa anaacha tabasamu tu. Ilibidi na mimi niachie tabasamu tu, na huko nilikuwa naanza kuyaelekeza macho yangu upande ule ambao walikuwa anakuja bibi ule. Walitufikia wote wawili. Tuwaje mama, umerejea? Niligeuza uso wangu na kumtazama Rosie mara baada ya kusikia bibi akiwa anamuita kwa jina ambalo lilikuwa geni kabisa katika masikio yangu kulisikia kutoka kwake. Rosie akapanua mikono yake na kumkumbatia yule bibi, na huku alikuwa anaonyesha kuwa alikuwa ni mwenye furaha kweli kweli. Waliachiana mara baada ya sekunde kadhaa. Ehe, na huyu hapa ndo nani? Aliuliza vile yule bibi, na huku akiwa anaruhusu uso wake uliokunjamana kweli kweli kunitazama mimi. Huyu hapa ni rafiki yangu tu, anaitwa Rehema. Rehema huyu ni bibi yangu mzaa chema wa marehemu baba, anaitwa Nyamkumba, na huyu ndo mama yangu kitinda mimba cha Nyamkumba. Rosie aliutoa utambulisho ule na huku alikuwa anaruhusu mkono wake mmoja upite begani mwangu. Oh Rehema, Rehema, wewe ni mzaliwa wa wapi? Manyara. Manyara pale unatokea katika ukoo gani? Nilimtazama yule bibi kwa umakini kweli kweli mara baada ya swali hilo ambalo ni wazi kabisa ilikuwa inaonyesha kwamba hakuwa mgeni na watu wa nyumbani Manyara. Ni ukoo wa Luseko. Ni Masai wewe? Hapana, mimi ni Mburu. Ah, ndio maana ni mzuri hivi, alizungumza pale Nyamkumba, na huku alikuwa anazua vicheko kwa Rose na mama yake. Basi tulikaribishwa kibarazani tulipotandikiwa jamvi mara baada ya bibi huyo kutumwagia tunda za mbegu za mtama. Sikujua kabisa tukio hilo lilikuwa limemaanisha kitu gani, lakini halikunipatia wasiwasi kwa sababu tulikuwa tumefanyiwa wote wawili, mimi pamoja na Rose. Tuliketi kwenye jamvi na huku muda mfupi baadaye uliletwa ugali uliokuwa na rangi nyeusi pamoja na kitoweo cha kuku kilichochemshwa bila kuongezwa chochote zaidi ya chumvi peke yake tu. Huu ni ugali wa nini? Nilimuuliza swali hilo Rose kwa kumnong'oneza mara baada ya kuufinya ugali ule na kuonyesha kwamba sijauelewa hivi. Rose akaangua kicheko badala ya kutoa jibu la swali langu, na huku alikuwa anaumung'unya ugali ule kinywani mwake kabla ya kunipiga kofi ya pajani kwa kutumia mkono wake wa kushoto. Huu ni ugali wa muhogo, alijibu vile mara baada ya kumaliza kicheko chake cha umbea hivi. Muhogo gani uko hivi jamani? Muhogo gani unakuwa mweusi? Ndio hivyo, ni ugali wa muhogo huo. Mchungu, nilizungumza vile mara baada ya kuliweka kinywani mwangu tonge la ugali huo. Huo ndio utabu wenyewe sasa, Rose alizungumza vile huku akiwa anaendelea tu kufakamia ugali ule. Mimi hapana, kwa kweli. Nitakula nyama tu maana ugali umenishinda huu. Nilizungumza vile na huku Rose alikuwa amebaki ananicheka tu. Nilipojaribu kula kwa mara nyingine tena, ndipo nilipojikuta nilikuwa na upenda zaidi ugali ule na kuendelea kufakamia kama ambavyo alikuwa anaufakamia Rose. Tulipomaliza tuliletewa matunda ambayo tulishushia chakula kile, na mara baada ya kumaliza kila kitu mida saa 10 za jioni, Rose aliamua kunitembeza katika kisiwa hicho ili mbali na kuja kwa ajili ya firdi, lakini pia nipate kuenjoy mazingira ya kisiwa kile. Ni kweli kabisa nilienjoy, lakini ghafla nikajikuta niko napatwa na simanzi mara baada ya kutambua kwamba hata hiyo shule ambayo tulikuwa tumeifuata haikuwa ndani kabisa ya kisiwa kile. Ili kuipata shule ile ilikuwa ni lazima uvuke maji kuelekea upande ule ambao tulikuwa tumetokea. Nilichoka kabisa, lakini sikuwa na namna nyingine ya kufanya zaidi ya kufungua tu moyo wangu. Maji ukiyavulia nguo, basi sharti uyaoge. Hadi tunarudi pale ambapo tulikuwa tumefikia, jua lilikuwa limeshazama tayari. Tulimkuta bibi Nyamkumba pamoja na mamake na Rose wakiwa wamezunguka moto wakichoma mahindi tu, nasi tukajiunga nao na kuketi pale pale motoni. Muda wa kulala ulipofika, mara baada ya kuwa tumeshamaliza kukipata chakula cha usiku na kuisafisha miili yetu kwa maji, tulielekea kitandani ndani ya chumba cha Rose ambacho hicho ndicho nami nilikaribishwa humo humo. Wakati tunaendelea tuna stories hapa na pale kitandani pale kabla ya usingizi kutukamata, Ndipo kumbukumbu ya tukio la asubuhi kipindi tukiwasili likanijia kichwani mwangu. Niligeuza uso wangu kumtazama Rosie ambaye huyu alikuwa anaendeleza tu kuzungumza story ambazo alikuwa ameshazianza kunisimulia mimi. Rosie, nilimuita vile na kumfanya aache kwa muda kusimulia. Akageuza uso wake upande wangu na kusababisha nyuso zetu zitazamane tu. Hivi ni kwa nini ile asubuhi kipindi tunakuja huku ulionyesha kukerwa sana niliposimama na ule nahodha wa mtumbwi? Nilimtupia swali hilo kwa sauti iliyojaa upole hivi. Rosie akaachia tabasamu kabla ya kuamua kulala ubavu ubavu kugeukia upande wangu, na mara baada ya kulala vizuri akaanza kuzungumza. Ni kwa nini umeamua kuliweka moyoni bado swala hilo mpaka sasa hivi? Kusema ukweli liliniuma sana. Sikuzoea kabisa wewe kunifanyia vile. Pole sana mpenzi, alizungumza vile Rosie, na huku alikuwa ananitazama usoni kwa macho aliyokuwa anaonyesha kwamba alikuwa na usingizi hivi. Niambie basi Rosie. Nikwambie? Ndio, niambie. Okay, alijibu vile tu Rosie kwa kuguna huku akiwa anasinzia. Wewe Rosie wewe. Niliita vile lakini ikawa kimya. Tayari usingizi ulikuwa umeshamvaa Rosie. Makubwa, nilijisemea vile na huku nikiwa namtazama tu usoni kuhakikisha hilo kama kweli alikuwa amesinzia. Nikaamua kujilaza kitandani pale kwa kutumia mgongo wangu na huku nikiwa nayangaza macho yangu juu. Nilikuwa naanza kusali na huku nikiwa nimejilaza pale kitandani. Hata sala yenyewe unafikiria hata nilifanikiwa kuimaliza? Usingizi mzito ukanikumba na kujikuta nikiwa nashindwa kabisa hata kumaliza sala ile ambayo nilikuwa nimepanga kuiomba. Vishindo vya watu wakiwa wanatembea kwa kasi ndivyo vilivyokuwa vikitawala masikioni mwangu. Kadri vishindo vile vilivyokuwa vinazidi, ndivyo masikio yangu yalivyokuwa yanazidi kuzipokea sauti za vishindo hivyo. Licha ya kushangaza, lakini cha ajabu ni kwamba kila nilipokuwa natamani kuyafumbua macho yangu kusudi nishuhudie vishindo vile vilikuwa vinamilikiwa na akina nani, nilikuwa nashindwa kabisa kufumbua macho. Macho yalikuwa ni mazito kabisa kufunguka. Nikawa najilazimisha kujiondosha katika hali ile. Hali hiyo nayo iligoma kabisa kuniacha. Ndio kwanza ilikuwa inaendelea kunichanganya tu. Mapigo ya moyo wangu nilianza kuyasikia tu yakivumia ndani ya masikio yangu. Wewe ni nani? Nikatega masikio yangu kwa umakini mara baada ya kuisikia sauti ile ambayo ilikuwa inafanana kabisa na sauti ya yule bibi ambaye nilikuwa nimetambulishwa kwamba ni bibi yake Rosie Nyamkumba. Ilikuwa nauliza kwa sauti ya ukali kama vile, mimi ni Jailan. Mapigo ya moyo wangu yalizidisha kasi ya kudunda mara baada ya kuipokea sauti ile ya kiume ambayo ilikuwa imejibu kwa upole kweli kweli. Jailani. Nikarirudia tena moyoni mwangu jina hilo ambalo nilikuwa nimelisikia kwenye masikio yangu. Haraka sana nikaanza kujifikirisha ni wapi nilipowahi jina hilo. Kumbukumbu ziligoma kabisa kunijia wakati nilikuwa naendelea tu kuilazimisha akili yangu iweze kukumbuka ni wapi nilipopata kulisikia jina hilo. Mara nikakatishwa na sauti ya Nyamkumba iliyoendelea kumhoji Jailani. Unataka kitu gani? Namtaka Rehema Luseko. Mshtuko mkubwa sana ukanipata na hofu ikazidi katika moyo wangu. Mshtuko ule ulipelekea kukurupuka kutokea usingizini ambapo nilikuwa nikiyapokea mazungumzo hayo. Nikajistukia nikiwa nimeketi kitako na huko nilikuwa na hema kwa nguvu. Jasho lilikuwa linanichuruzika mithili ya damu inavyochuruzika kwa ng'ombe aliyechinjwa. Niliendelea tu kuhema kabla ya kugeuza uso wangu na kutazama ubavuni mwangu nilipomwona Rosie. Alikuwa anaendelea tu kuzivuta na kuzitoa pumzi kwa nje. Kulikuwa kumetulia tuli na hata koroboi ambayo tulikuwa tumeiacha inawaka kabla ya usingizi haujatuchukua ilikuwa inaendelea kupepea huko na kule tu kutoa mwanga chumbani mle. Mkojo hata ulipotokea sikujua kabisa. Niliuhisi ukiwa unashambulia kibofu changu ghafla na kutamani kutoka nje kukojoa. Woga uliokuwa umenitawala ukanifanya nishindwe kabisa kutoa maamuzi ya kuelekea nje kutoa mkojo ule ambao ulikuwa umenibana. Zile sauti za mahojiano kati ya mtu aliyekuwa amejitambulisha kuwa ni Jailani pamoja na Binyamkumba ziliendelea tu kuyatesa masikio yangu, lakini cha ajabu ni kwamba hakuna dalili yoyote iliyoonyesha kwamba kulikuwa na watu wale muda ule, na hata muda uliopita pia hawakuwepo. Nikamgeukia Rosie kwa lengo la kumtingisha kusudi aamke anisindikize. Tingisha we, tingisha sana we, lakini Rosie hakuweza kabisa kuamka. Zaidi alikuwa anaitika itika tu, nikamwacha pale pale. Yani kama maisha yenyewe ndio yapo hivi, kesho mimi naondoka kabisa. Bora tu nikazungumza na coordinator akanipangia shule nyingine. Nilijisemea vile huko nikiwa nanyanyua shuka tulizokuwa tumepewa kwa ajili ya kujifunika pale kitandani.
Nilianza kujifuta jasho ambalo lilikuwa limenitapakaa usoni kote. Mkojo nao ndio ulikuwa unazidi kunibana zaidi. Nikajitoa pale kitandani na kisha kuishusha miguu yangu sakafuni. Nikaanza kuzipiga hatua za uangalifu kuelekea mlango. Nikaufikia mlango na kuukunja pazia. Nikaufikia mlango na kukunjua pazia pekee ambalo lilikuwa limeusitiri mlango ule. Nikautoa uso wangu nje ya chumba kile nikiwa bado tu nimesimama pale pale sakafuni na kuanza kuangaza upande wa kulia na kushoto. Giza tu ndilo lilikuwa limetawala katika eneo hilo. Miale michache ya mwanga ndiyo ilikuwa inaonekana kupita mlango mkubwa kutokea barazani ambapo huko kulikuwa na uwazi mchache mchache hivi. Nikaweka alama ya msalaba kifuani mwangu na kuanza kuzipiga hatua kutoka chumbani humo. Nikaziendeleza hatua hizo, na huku safari hii nilikuwa natembea kwa haraka haraka, na huku viganja vya mikono yangu nikiwa nimevibandika katikati ya mapaja yangu chini ya kibofu kuzuia mkojo ambao ulikuwa unaonyesha dalili zote kwamba ulikuwa unataka kunitoka. Nikaufikia mlango na kuanza kufungua. Kulikuwa na makorokoro mengi sana yaliyokuwa yamegandamizwa kwenye mlango ule. Nadhani yote ile ilikuwa ni kwa sababu ya kuzuia wezi wasiweze kuingia ndani mle. Japo hakukuwa na chochote ambacho naweza kusema kwamba kitaibiwa, lakini nahisi hilo ndilo lilikuwa ni lengo lao tu. Wakati nikiwa naendelea tu kufungua mlango ule kwa mbali, nikahisi kuna vishindo vya polepole vikiwa vinakuja nyuma yangu. Nikasitisha zoezi la kuondoa makorokoro pale mlangoni na kutega masikio yangu kusikilizia tu. Mara kuna mkono nilihisi ukinigusa mgongoni mwangu. Ulikuwa ni mkono wa baridi kweli kweli. Niligeuka kwa nguvu huku hofu ikinitawala ndani ya moyo wangu. Nilijistukia nikiwa naachia kelele kubwa kabla ya kunyong'onyea na kwenda chini na kupoteza fahamu pale pale. Nilipokuja kuyafumbua macho yangu, nilishangaa sana kuona kwamba kulikuwa na watu waliokuwa wananitazama, na hakukuwa ni usiku tena bali ilikuwa ni alfajiri. Nilipojaribu kujinyanyua kusudi nipate kuwatambua vyema watu wale waliokuwa wamenizunguka, nilistukia nikiwa narudishwa pale chini kwa mikono ya watu wale. Vipi, amesharejewa na fahamu tayari? Niliachezesha macho yangu kutazama tazama kujaribu kumtambua mmiliki wa sauti ile ambayo ilikuwa ameachia swali ile. Mara nikasikia mtu mwingine alikuwa anazungumza. Werema, amka bwana, ama uende kuripoti leo? Nikayapepesa macho yangu kuipokea vyema sauti ile ndani ya fikra zangu. Mara baada ya kuitambua vyema, ilikuwa ni sauti ya rafiki yangu Rosie, ambaye sauti yake ni kama ilikuwa imeganda kwenye masikio yangu. Hakuna mahali ambapo Rosie atazungumza na nisimtambue kwamba ni yeye. Kupepesa kwangu kule macho kulipelekea tukio la ajabu sana litokee mbele yangu. Lilikuwa ni tukio ambalo likaniacha kinywa wazi kabisa. Wale watu ambao walikuwa wamenizunguka hawakuwa tena katika upeo wa macho yangu, na wala sikuwa tena nje chini ya mwembe ambapo nilikuwa nimejiona awali. Mara baada ya kuyafumbua macho yangu, nilikuwa juu ya kitanda ndani ya chumba kile ambacho nilikuwa nimekaribishwa na kulala pamoja na Rosie. Nikajinyanyua haraka sana na kuketi kitandani pale. Mikono yangu nilikuwa nimeishikisha kitandani pale kwa nyuma yangu tu. Nilikuwa nimeyatoa macho na nilikuwa namtazama Rosie ambaye huyu alikuwa amesimama tu mbele yangu wakati akiwa anazitana nywele zake kwa kutumia chanuo la mbao, na huku mwili wake wenye umbile lisilochosha alikuwa ameupamba kwa kanga muda ule. Alikuwa anachuruzika na maji. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa hana muda mrefu kutoka ametoka bafuni kujimwagia maji. Rosie, niliita vile ile kusudi kujihakikishia kwa mara nyingine kwamba ni kweli yule ambaye alikuwa mbele yangu alikuwa ni Rosie. Vipi Ray, mbona hivyo? Aliuliza vile, na huku alikuwa anaacha kuzitana zile nywele zake wakati ameyatumbua macho yake kunitazama tu. Rosie, hivi nipo katika ndoto ama? Kwa nini Ray? Kivipi sasa? Nilibaki tu nikiwa namtazama kwa muda kabla ya kufungua mdomo wangu na kuendelea kuzungumza. Unajua kwamba ya mambo mimi yananichanganya kabisa. Nilizungumza pale huko nikiwa naelekea pembeni ya kitanda kwa ajili ya kushuka kwenye kitanda kile, lakini wakati nikiwa nalifanya tukio hilo, macho yangu yaliganda katika mwili wangu tu. Nilipatwa na mshtuko mwingine uliopelekea kichwa changu kugonga kweli kweli. Macho yangu yalikumbana na upande mwepesi wa kanga ambao sikuwa naujua kabisa ukiwa ndani ya mwili wangu. Sikuwa nakumbuka vizuri usiku wake kipindi nalala kama nilivaa mavazi gani, lakini kujikuta nikiwa katika vazi hilo la kanga, na tena kanga ambayo sijawahi kabisa kuitambua, kulinishangaza mno. Nikabaki tu nimeganisha macho yangu kuitumbulia kanga ile, na kwa kifua changu kilikuwa kinapanda juu na kushuka chini kutokana na pumzi zilizokuwa zikitoka kwa hofu kweli kweli. Kwani una nini leo mwenzetu? Ama zile habari zako zimerudi tena? Aliuliza pale Rosie, na huko bado alikuwa anaendelea tu kunishangaa, na muda ule alikuwa ameahirisha kabisa zoezi lake la kutana nywele zake.
Kitendo tu cha kunyanyua uso wangu na kumtazama Rose mara baada ya kuniachia swali hilo na kurudisha kwenye mwili wangu niliokuwa nikiukagua kuliongeza mshangao mwingine zaidi ndani ya macho yangu pamoja na akili. Hapana. Hii haiwezi kuwa sawa kabisa. Nilijisemea tu kwa nguvu na huku nikiwa najitoa pale kitandani na kusimama dede. Kulikoni jamani, mbona wanitisha Rehema? Rose akaniachia swali hilo kwa hamaki na huku alikuwa ananishika kwa nguvu na kulazimisha nigeuke upande wake. Kulazimisha kule kulisababisha tutazamane hivi. Ni kitu gani kinakusibu Rehema? Rose shogangu, ndipo naomba niambie ukweli, ni kitu gani ambacho kinaendelea? Niliuliza vile na huku nilikuwa namtazama kwa uso ambao ulikuwa unaonyesha sina hata chembe ya masihara. Na wakati ule pumzi zangu zilikuwa zinasababisha kifua changu kipande juu kwa nguvu na kushuka chini. Kinachoendelea? Mbona sikuelewi Rehema? Aliuliza vile Rose, na huku uso wake ulikuwa unaonyesha ni kweli kabisa alikuwa ni mtu ambaye hajui chochote kilichokuwa kinaendelea. Nikajikuta niko nashusha jazba na kuanza kulia pale pale. Nikajiporomosha na kuketi kitandani nikiwa naendelea tu kulia kwa kwikwi. Uso wangu nilikuwa nimeufunika katika viganja vya mikono yangu tu. Rose akanisugalia na kuketi pale kitandani pembeni yangu. Rehema, Rehema, alikuwa ananiita vile Rose. Nikauondoa uso wangu kwenye viganja na kuanza kuzipangusa kamasi puani mwangu kwa kutumia sehemu ya nyuma ya kiganja cha mkono wangu wa kushoto. Niligeuza uso wangu na kumtazama Rose tu. Rose, wakati nilipokuwa naamka nilijiona nimevaa kanga isiyokuwa ya kwangu kabisa. Lakini baadaye nikajiona nipo kwenye vazi hili ambalo sikumbuki kabisa kama ndilo nililokuwa nimelala nalo jana ama la. Lakini ni vazi langu ndio. Jambo hili limenishangaza mno Rose. Rose akaachia tabasamu kabla ya kuanza kuzungumza. Sasa hilo jamani ndio linalokufanya uangue kilio? Kwani ile Rose unaliona kwamba ni dogo? Haya, niambie sasa, ile nguo ambayo nimelala nayo jana usiku iko wapi? Jamani, mbona tangu jana unalala ulikuwa umevaa hivi hivi Rehema? Hata nilipokuamsha bado ulikuwa hivi. Sasa hiyo kanga ambayo unasema kwamba sio yako iko wapi Rehema? Rose, naomba usione kama ni mambo madogo. Kwa mfano, usiku limenitokea tukio la ajabu sana wakati naenda kujisaidia. Nilihisi kabisa kama nimeguswa na mkono wa mtu, lakini nilipojaribu kugeuza uso wangu nyuma ndipo nilikutana na mwanamke mzee akiwa mtupu kama alivyozaliwa, na tena alikuwa anatisha mno, hali iliyopelekea nipoteze fahamu pale pale. Na tena wakati naamka hapo hapo nikawaona watu wengi ambao sikuwa nikiwafahamu kabisa. Walipotea tu ghafla mara baada ya ujio wako wewe. Nashindwa kabisa kuelewa Rose ya mambo yote ambayo yanaendelea kutokea. Nilitoa maelezo hayo kumweleza Rose na huko nilikuwa nakwama kwa kwikwi hivi. Lakini nilishangazwa mno mara baada ya maelezo hayo mwenzangu Rose wala kuonyesha kushangazwa wala kushtuka, badala yake aliangua kicheko tu. Naona wewe umemisi sana Big G ya Banzoka eh? Una muda mrefu sana tangu Dickson alivyokuacha. Sasa kichwa chako naona kiko sawa sawa. Usijali, lakini utakaa vizuri very soon. Maana hata shuleni kule pia tunakutana na mahandsome kibao tu. Alizungumza vile maneno hayo Rose, na huku alikuwa ananitandika na kofi la mgongoni kabla ya kujiinua. Fanya basi tujiandae twende, tunachelewa unajua, maana mpaka tuvuke maji, si unalijua hilo eh? Alizungumza vile Rose na huku alikuwa anaifungua ile kanga katika mwili wake na kuiacha ianguke chini. Nilibaki nikiwa namtazama tu kwa wasiwasi na huku nisielewe kabisa ni kwa nini mambo yale mazito yote yeye alikuwa anayachukulia poa tu kama vile. Mimi siwezi kabisa kuendelea kuishi huku Rose. Nilizungumza pale huko nikiwa najiinua na kusimama. Rose akanigeukia na kisha kunitazama tu. Kwa nini? Siwezi tu Rose. Mambo yanayoendelea kunitokea sio madogo na wala si ya kuyafumbia macho hata kwa mara moja tu. Kwa hivyo nataka kusema kwamba mimi bibi yangu ni mchawi ama? Niliganda kwa sekunde kadhaa nikiwa namtazama Rose kabla ya kuanza kuzungumza. Sijasema kwamba bibi yako ni mchawi Rose. Ninachozungumzia mimi hapa ni kitendo cha kunitokea mauzauza wakati wewe huonyeshi ushirikiano na mimi wowote ule. Ndio ninachozungumza hapa. Ushirikiano gani sasa Rehema ambao wewe unataka? Unataka nikupeleke kwa mganga ama? Rose, hakuna cha Rose hapa. Unasemaje bibi yangu ni mchawi alafu nikuvumilie? Kama bibi yangu ni mchawi basi mama yangu pia atakuwa ni mchawi. Na kama mama yangu ni mchawi pia basi automatically na mimi nitakuwa ni mchawi. Mimi Rose ni Mkatoliki niliyetakasika kwa damu ya Bwana, eti leo hii niambie kwamba ni mchawi? Naona Rehema sasa wewe umeichoka amani eh? Nilibaki tu nikiwa nimedoa nikiwa namtazama Rose ambaye alikuwa anazungumza tu bila kusita kama vile cherehani bila kumeza hata mate.
Yaani nilikuwa nakuona ni rafiki mzuri sana, kumbe wewe ndio wale wale tu. Watu wa bara nyie nilikuwa nawasikiaga tu kwamba ni washenzi. Kila siku nikawa nabisha, yani kumbe kweli ndo mlivyo. Yaani kukustiri kote kule kule chuoni, kukupeleka kwa ndugu zangu wa karibu kusudi unapokwama huo unakwenda kujipatia riziki. Bado leo hii shukrani yako ni kuambia kwamba ndugu zangu ni wachawi. Hiyo ndio shukrani yako kwangu Rehema, si ndio? Nilijitahidi sana kumzuia kusudi asiendelee kubwatuka vile maneno hayo aliyokuwa anaendelea kuyatiririsha kichwani mwake bila breki. Lakini wapi, Rose alinizidi nguvu na kuendelea kuzungumza tu. Ghafla mama Rose akaingia chumbani mle. Nikamwacha Rose na huko nikiwa najisogeza nyuma tu. Dakika chache baadaye Bi Nyankumba naye akazama mle mle chumbani. Kuna kitu gani kwani kinaendelea? Mama Rose aliuliza vile na huku alikuwa anamtazama Rose sambamba na mimi kwa zamu. Rose alibaki tu akiwa anatetemeka mithili ya mtu aliyemwagiwa maji ya moto kiasi cha kunifanya niduwai kumtazama tu. Wetu aje, kuna kitu gani kinaendelea? Bi Nyamkumba aliliachia swali hilo huku akiwa anainyanyua fimbo yake na kuitupa sakafuni kumsogelea Rose ambaye safari hii alikuwa anabubujikwa na machozi kweli kweli. Uso wa bibi huyo kwa namna ambavyo ulikuwa umekunjamana, niliona fika kabisa kulikuwa na vita kuu ya tatu ya dunia ikiwa mbele yangu. Sikutaka kabisa hilo liweze kutokea. Nikatazama begi langu liko wapi, nikalichukua taratibu na kisha kuliweka begani. Wakati wakiwa wanahangaika tu na Rose kumuuliza kilichomsibu ni kitu gani, mimi huyo nikazianza hatua za taratibu kuelekea nje. Nilifanikiwa kufika nje na kuanza kukimbia kutoweka katika eneo hilo. Sikutaka kabisa hata kuangalia nyuma ili kujua kilichokuwa kinaendelea ni kitu gani. Nilichokuwa nakiwaza mimi muda ule ilikuwa ni kuweza kufika ng'ambo tu. Niliziendeleza tu mbio hizo bila kusimama mpaka nilipohakikisha nimefika mahali ambapo palikuwa ni mbali kabisa na upeo wa nyumba ile ambayo nilikuwa nimetoka. Nilisimama na kisha kuanza kuhema kwa kasi kweli kweli. Kuhema kule kuliambatana na kukaukiwa na mate puani mwangu kulikopelekea kukohoa mfululizo. Nilikohoa huko nikiwa nimejiinamisha tu, mkono wangu mmoja ulikuwa umeshikilia tumbo na mwingine tawi la mti, na wakati begi langu la nguo lile lilikuwa mgongoni tu. Miguuni nilikuwa peku peku, sikuwa na viatu vyovyote vile. Muda wa kuiangalia macho yalikuwa katika hali gani sikuwa nao kabisa, lakini harufu ya kinywa changu niliyokuwa nimeipokea vyema ndani ya tundu za pua zangu kila ambapo nilikuwa nikitoa pumzi nje ilitosha kabisa kunipatia taarifa kwamba sikuwa nimesafisha kinywa hicho. Lakini sikuwa na muda wa kulifuatilia hilo zaidi ya kuitazama tu hatari ambayo ilikuwepo mbele yangu. Wakati nikiwa naendelea tu kuhema kule kwa kasi na huko nikiwa naendelea tu kuvuta hewa safi ya miti katika eneo hilo, ghafla nikastuka nikiwa naguswa mgongoni. Nilinyanyua uso wangu na kutazama mbele kwa nguvu na huko nikiwa natoa sauti fulani iliyojaa mshtuko hivi. Nikajisogeza mbele kabla ya kuamua kugeuka kwa nguvu, nikiatoa macho kwa mshangao kweli kweli uliopokelewa na mapigo ya moyo wangu yaliyokuwa yanaenda kasi kweli kweli. Jailani, niliita vile kwa mshangao mara baada ya kuonana na kijana ambaye nilikuwa nimemkumbuka vizuri kabisa. Alikuwa ni yule kijana ambaye alitupakia kwenye mtumbwi jana tulipokuwa tunawasili na Rosie. Bado nilibaki nikiwa nimesimama tu nikiwa namtazama kwa uso uliojaa mshangao kweli kweli. Hakuwa kama nilivyokuwa nimemuona jana. Alikuwa na mavazi nadhifu na huku mwili wake ulikuwa unatoa harufu za manukato yaliyokuwa na utulivu kweli kweli. Japo hayakuonyesha kuwa ni ya bei kali, lakini ile jasho pamoja na harufu mbaya ya kwapa ilitoweka kabisa. Vipi, mbona umestuka sana mara baada ya kuniona? Aliuliza vile na huku alikuwa anazipiga hatua kunisogelea zaidi. Usinisogelee tafadhali sana, nakuomba usinisogelee nakwambia. Nilizungumza vile mithili ya mtu aliyokuwa amechanganyikiwa nikiwa najisogeza nyuma kabisa. Jailani akatoa sauti ya mshangao tu na huku alikuwa ananitazama. Bado nilikuwa nazidi kurudi nyuma kila ambapo alikuwa ananifuata Jailani. Wewe ni Jailani kweli? Kwa nini unauliza hivyo? Niambie kama wewe ndio uliokuja nyumbani usiku wa kuamkia leo. Nyumbani? Nyumbani kwenu? Wapi? Niambie kama hujaja kuzungumza na Bi Nyamkumba wewe usiku. Nyamkumba? Mbona jina hilo ndo kwanza kabisa nalisikia kwako leo? Anaishi huku huku Kuruti huyo Nyamkumba? Niliganda kwa muda nikiwa namtazama tu mara baada ya kauli ile kutoka katika kinywa chake. Yule rafiki yangu yule ambaye nilifuatana naye jana hadi tukapanda katika mtumbo wako, haumkumbuki yule? Jailani akainamisha uso wake chini akiwa anaonyesha kama kuna jambo alikuwa analipitisha katika akili yake hivi. Akaunyanyua uso wake na kunitazama mara baada ya sekunde chache za kutafakari kule. Mimi mbona sikumbuki kabisa kama jana ulikuwa na mtu? Kwani ulikuwa na mtu vile? Jailani, Niliita vile kwa mshangao mkubwa sana na huku mshtuko ukinipita ndani ya moyo wangu. Mapigo ya moyo wangu yalikuwa yanaendelea kudunda wakati tukiwa tunatazamana tu na Jailani. Wanasema kweli? Si ndio wewe kabisa ambaye tuliyepanda ndani ya mtumbwi wako jana? Na nilikuwa na binti moja hivi alikuwa anaitwa Rose. Rehema. Ni Rehema vile? Rehema, acha masiala bwana. Wewe si ndio ulipanda na mimi kwenye mtumbwi mpaka tukabadilishana na namba za simu? Hapo hapo kwenye kubadilishana namba hapo. Hamkumbuki yule dada ambaye alikuwa ananiita wakati huo ukichukua nambari zangu za simu? Jailani alikuwa anazidi kunichanganya zaidi mara baada ya kutikisa kichwa chake kuonyesha kwamba hakumbuki kabisa kama jana nilikuwa na mtu. Pale pale nikaganda na kujaribu kupitisha mawazo yangu huko nyuma. Kwa mbali nikaanza kumuelewa kijana huyo kwamba ni kweli kwenye mtumbwi nilikuwa mimi pamoja na yeye tu, maana muda wote ndani ya ule mtumbwi alikuwa ananiongelesha mimi peke yangu tu. Lakini swali likabaki kwangu ni kwamba je, Rose ambaye nilikuwa nimeanza naye safari kutoka ng'ambo alikuwa amekwenda wapi? Lakini wakati nikiwa tayari kabisa kuamini na kukubaliana na Jailani kwamba tulikuwa wawili jana wakati tunaingia kisiwani humo, kuna kauli za kumbukizi zikawa zinanipita katika kichwa changu. Kwa hivyo huyo mwenzangu yeye hayuko simati au? Hapana, wote tu mnaonekana vile vile mko simati, sema tu nimekutazama wewe kwa sababu uko karibu yangu. Wewe mbona? Hebu sikilize kwanza. Kwani wewe unaelekea wapi? Mimi naelekea ng'ambo. Basi tuende nikusindikize. Alizungumza vile na huku alikuwa anaanza hatua na kunipita pale ambapo nilikuwa nimesimama. Niligeuka kumtazama tu kwa sekunde kadhaa kabla ya kuamua maamuzi ya kumfuata. Jailani aliendelea tu kuongoza na huku nilikuwa namfuata nyuma nyuma. Ukimya ulitawala kati yetu, asiwepo mtu yoyote wa kuweza kumuongelesha mwenzake. Kichwani nilikuwa na mawazo lukuki ambayo yalisababisha kichwa changu kiume kwa kupata joto. Mawazo makubwa yaliyosababisha maumivu hayo ya kichwa ilikuwa ni swala la Jailani kuniambia kwamba jana sikuwa na Rosie, na wakati tulikuwa tumepanda mtumbwi wake yeye mwenyewe, na badala yake ananiambia kwamba nilikuwa mwenyewe. Hii inawezekana vipi? Na ni kivipi? Bado sikuelewa kabisa kwa kweli. Mara baada ya mwendo mrefu hatimaye tukafanikiwa kufika baharini. Jailani akasimama na kisha kunigeukia, nami nikasimama mara baada ya kumfikia. Nikayagandisha macho yangu usoni mwake tu nikiwa namtazama kwa umakini kweli kweli. Rehema, akaniita vile Jailani. Niliitika bila kutoa sauti na huku nikiwa naendelea tu kumkodolea macho. Unaonekana hauko sawa kabisa, vipi? Kuna tatizo gani? Niambie kitu gani ambacho kinakusibu Rehema? Nilibaki tu nikiwa namtazama na huku nikiwa najiuliza maswali lukuki ndani ya moyo kuhusiana na kumweleza aliyokuwa yananisibu. Upande mmoja nafsi ilikuwa inaniambia kwamba nimueleze, lakini upande mwingine uligoma kabisa na kuniambia kwamba Jailani hakuwa ni mtu mwema kabisa kwangu. Walikuwa ni wale walitoka huko ambako nilikuwa nimetoka. Rehema, aliita vile tena na huku alikuwa ananisogelea karibu yangu na kuikamatia mikono yangu. Nilitetemeka kidogo na huku nilikuwa namtazama kwa macho aliyokuwa amejaa uoga kweli kweli. Niambie ni kitu gani ambacho kinakusibu? Jailani, hakuna tatizo lolote. Hapana, uso wako unaonyesha kabisa kwamba una matatizo. Niambie tafadhali, naweza nikawa msaada kwako. Nikajikuta nilikuwa nabubujikwa na machozi pale pale. Jailani akanyanyua kiganja cha mkono wake wa kuume na kisha kukitua usoni mwangu. Akaanza kukisambaza kwenye vifereji vya mashavu yangu na kuanza kuyafuta machozi ambayo yalikuwa yananidondoka muda ule. Mpenzi msikilizaji, hata sijui ni kitu gani ambacho kilinitokea pale, lakini ninachokumbuka ni kwamba hisia kama za ubaridi ule wa pipi kifua zikautawala moyo wangu. Usilie mama, eh? Usilie. Niambie kitu gani ambacho kinakusibu? Jailani, na Rehema, naomba unisaidie nifike chuoni. Chuoni? Chuo gani? Chuo cha walimu cha Vikindu. Ndio unasoma pale sio? Ndio. Nikusaidie vipi sasa, kwamba nikupeleke ama? Ukiniwezesha tu hata namna ya kufika huko basi nitafika mwenyewe. Cha msingi ni kunipatia mwongozo tu nawezaje kufika huko, maana mimi ni mgeni kabisa katika maeneo ya huko. Lakini bado hujanieleza tatizo linalokusumbua ni tatizo gani? Nitakueleza je. Usijali, nitakueleza. Nitakueleza kila kitu, lakini kwanza naomba nifike huko, maana naweza tuliza kichwa changu ambacho kinaniuma muda wote. Jailani akaushusha mkono wake na kuutua katika mkono wangu wa kushoto. Aliukamata na kisha kuanza kunikokota na kuelekea eneo ambalo alikuwa ameegesha mtumbwi wake. Oya Zagamba mamba, alizungumza vile akiwa bado tu kaushikilia mkono wangu ule, na huko alikuwa anawaelekea wanaume wawili ambao hawa Walikuwa wamevaa mavazi yasiyokuwa nadhifu na kutengeneza ramani ramani kwa weupe wa chumvi chumvi hivi. Ah, sukari yao vipi? Naona uko na mtoto mkali kweli pembeni, au sio? Jailani akasimama na kusababisha mimi nisimame pia mara baada ya kuwafikia wale wanaume. Vipi tena, wapi hiyo? Ama ndo unafika kwenye zile nyumba mbili ambazo zinapakana na Tanga nini? Mmoja kati ya wale wanaume alitoa kauli ile nisiyokuwa nimeelewa kabisa, japo wenyewe walikuwa wameshaelewana kwa sababu waliangua vicheko mara baada ya kauli ile, na huko Jailani alikuwa anachombeza mara baada ya vicheko vile kuisha. Ah, wapi bana? Oya, hebu acheni masiala basi. Naombeni mashine basi tumsindikize binti ng'ambo pale. Mbona sasa hujatutambulisha ama ndo shemeji nini? Na shemeji wapi mnazingua bwana? Kwani wewe unakuaga na urafiki kweli na warembo wewe? Eti shemu anatudanganya huyu we? Nilisha kutabasamu tu bila kutoa neno lolote lile. Nadhani kutabasamu kwangu ndio kuliwapatia uhakika wa kile ambacho walikuwa wanakihisi. Niliwaona wakigongeshana viganja vya mikono yao waliokuwa wameikunja ngumi na huku furaha zikiwa zimetawala kweli kweli. Okay, twende shemu. Twende shemu wangu. Alizungumza pale mmoja wa wanaume wale, na huku alikuwa anajiinua na kuanza kuzipiga hatua kuelekea mtumbwi aliofikia na kuanza kuukokota kuingiza kwenye maji. Haya, twende sasa. Jailani alizungumzia vile, na huku alikuwa anazipiga hatua kuyaelekea maji kufuata mtumbwi ule, na huku alikuwa ameushikilia mkono wangu kwa nguvu kama kawaida. Tulifanikiwa kuufikia mtumbwi na kuupanda. Safari ya kuelekea ng'ambo ikawa imeanza pale. Je, Jailani atakuwa ni mtu mwema ama ni wale wale? Na hao wale wale ambao tunawataja wamefanya kitu gani? Hii ni simulizi inaitwa Maisha Yangu Ndani ya Kaburi, imeandikwa na Hansi Marcelini. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Ndo kwanza ni sehemu ya kwanza, tunazidi kusonga mbele na sehemu ya pili, usiikose hiyo.